Kuu. Kwa sababu ya muda, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, jukumu langu kubwa ambalo limeletwa nalo hapa mbele ni kuhakikisha viongozi wetu wanakwenda kutimiza hayo makabidhiano. SportPesa kutoa hiyo hundi ya ile pesa mlikuwa mnaitamka, ni vyema mkaiweka kwa nusu bilioni.
Yes.
Sema milioni 500 mtu anaweza asielewe haraka haraka. Leo Yanga tunakwenda kupata nusu bilioni kutoka SportPesa. Na sisi Young Africans tunakwenda kuwakabidhi SportPesa mataji ambayo tumeyashinda msimu huu, Ligi Kuu na kombe la CRDB Federation Cup. SportPesa ni mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans. Na msimu unaokuja Young Africans inaipeleka SportPesa kwenye level kubwa za kimataifa. Kama kuna kampuni ya ubashiri itakayo shine Africa season ni SportPesa, kwa sababu Young Africans ipo huko. Disconnected. Kampuni pekee ya ubashiri ambayo tutakuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa ni SportPesa. Zingine zina njia huku. Nichukue fursa hii sasa kuomba viongozi wetu kwenda kwenye eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa hiyo hundi, lakini pia na Young Africans kukabidhi kombe. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tungependa mgeuze na nyie kamera zenu tuelekee kwenye eneo ambalo limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya hili zoezi. Viongozi, okay. Natumia upande ule waandishi, kwa hiyo
Utangaze kwanza kapteni anapanda, afu ndo wale watu waje kina president.
si ndio wanaanza kwanza kombe cheti kwanza tuende ndio.
Ah, dami. Ile dami kwa ipeleke
Tunaanza dami check kutoka SportPesa.
wachezaji wote pandeni juu. Suruali yako
Pembeni nimeiona nimeiona sasa hivi.
sijaona, ndo kaniita hapa, kaniita.
Nani?
Si huyu.
Sio. Hilo ni kombe la CRDB Federation Cup ambalo